Bwana, leo niko na tutorial nyingine ya jinsi gani unaweza ukapanga drums zako kupitia Fender Studio Pro. Kama vile wengi wanavyozoea kutumia FL Studio kwenye channel lake. Nitakupa siri ambayo itakufanya utengeneze drums pattern zako kwa haraka zaidi katika kutumia hii Fender Studio Pro. Na wewe ni kama beginners, so unaweza ukaambulia kitu chochote kupitia tutorial hii. Na pasipo kupoteza muda, wewe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii na ungependa kujifunza mengi zaidi kupitia music production, ningependa ubonyeze alama ya subscribe hapo chini, kisha na kugusa notification bell kwa ajili ya kupata miendelezo ya masomo ya utengenezaji wa music kupitia DAWs mbalimbali. Hapa ninafundisha Fender Studio Pro, lakini ninafundisha FL Studio, lakini pia wale wa Cubase pia ninagusia huko kwenye Cubase, nina ufahamu wa DAWs mbalimbali. So kama wewe ni mmoja wa watu ambao unapenda kujifunza music kupitia DAWs hizi ambazo nimezitaja hapa, unaweza uka subscribe hapo. So nisiwe mwongeaji sana. Ukifungua kwa mara ya kwanza Fender Studio Pro, huu ndio muonekano wa Fender Studio Pro. So utachokifanya hapo, utabonyeza hii alama ya kujumlisha hapa. So ninatumia lugha ya Kiswahili leo, sitaki kutumia lugha za kigeni. Utabonyeza hii alama hapa, kisha itakuletea hii menu. Hii menu ninapenda sana kutumia hii record and mix. Hii option ya record and mix. Hapa kuna master and release. Kama unataka kufanya master na kurelease wimbo wako hapa, hapa rehearse and perform, ya unaweza kaja hii option. Kwa hiyo sina haja ya kukuelezea hivi vitu vyote, lakini hapa nataka kueleza kwa habari ya kuingia moja kwa moja. Hapa utaandika jina la project yako ambayo unataka kufanyia kazi. Let's say unataka kufanya wimbo unaitwa Amenitendea. Amenitendea. Utaandika hapo Amenitendea. Then hii sehemu namba 2 hapa unachagua disk gani unataka project yako ikaseviwe kwenye disk gani. Kwa hiyo utaenda hapo utatafuta disk ambayo mimi nimesave kwenye disk E, kwa hiyo nitaachana nayo. Kwa hiyo na utaangalia na new project yako unataka usave katika na nilio gani. Okay, nisipoteze muda kwenye hii menu, nimeongea vitu vya msingi ambavyo unaweza kuvizingatia hapa. Alafu utabonyeza hili neno okay. Kisha bonyeza okay, itafunguka Fender Studio yako kama hivi. Lakini leo nimesema nakwenda kuzungumzia habari ya drums pattern. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya hapa, let's say wewe una sample zako za FL, tuseme za waves, kick, snare, nini, rim shot, unazo nyingi za kutosha. Unataka kuziunganisha ziwe ufanye kama FL Studio unavyofanya. So unachotakiwa, ninapenda sana kukushauri tumia hii plugin ya Fender wenyewe ambayo inaitwa Impact. Hii hapa. Hii ni drums Impact. Hii Impact kwa mara ya kwanza ukifungua unakuta iko empty, lakini kwa wale ambao hawatumii crack version za Fender unakuta iko full complete hapo. Ukigusa tu unakuta zimepangiliwa katika mfumo wa kick, snares. Sasa sisi ambao tunatumia version ambazo sio za nanilio, unaelewa, tunatumia drop sample zetu kama hivi. Hii ni drums. Kwa hiyo kama ukishaifungua hivi utafunga huko kwenye Fender Studio, kisha utaenda kwenye sample zako. Sample zako, hii neno volumes ni maana yake inakupeleka moja kwa moja kwenye diski zako. Mimi sample zangu zipo kwenye diski E. Hapa diski E kuna drums and sample. Sasa utachokifanya hapa, utaenda kwenye drums zako ambazo unataka kuzitumia. Utaangalia drums ziko wapi? Drums, drums, drums. Hapa. Okay. Hizi ni loop. Nitaingia hapa all drums. Ngoja ni kwa tutorial nitachukua hii. Nitachukua kiki hapa hii. Kisha nita drop hapa. Kwa hiyo baada ya kiki, samani nitaipause hii video ili nipate kuzipanga haraka haraka sample zangu, alafu nitakuja tena. Okay, nishamaliza kuload sample zangu na nikazi save kama preset, kwamba hata kama baadaye nitahitaji nitazikuta. Kisha load sample zako, kwa mfano hapa nimeweka kiki, snare, hi-hat, snare hizo. Okay, hizo ndio sample ambazo ninakwenda kuzitumia kwenye drums yangu.
Hiyo ndio drums yangu ambayo nimeamua kuichagua. So ninachotaka kukifanya hapa, nita double click, then nita right click, itakuja neno limeandikwa insert pattern. Unaweza uka double click, lakini unaweza uka right click, lakini pia unaweza ukatumia shortcut, ukatumia control shift P, katokea ili hivi vidude hapa. Lakini mimi nitachokifanya nime double click, nita double click afu then nitakuja hapo nitaileta hii pattern, nitaifuta hii hapa kama tunavyoiona hii, nitafuta tena, nitashikilia control shift then nitabonyeza hiyo P, inatokea pattern hii hapa, na kama unavyoona huko ni hapa drums pattern yangu hii. Naweza nikaifananisha na kama vile channel la, kwa sababu unaweza ukaongezea hapa steps zikawa zaidi ya hizi 16, ukaziongezea tu kama zinavyo steps kama zile zinaniliu za FL Studio zikaongezeka. Okay, yeah, na vikawa hivyo, lakini unaweza ukazipunguza, yeah, zikawa chache, zikawa kwa mfano hapo 32, kama hivyo. Sasa mimi nataka niweke tu zile 16 ambazo nilizikuta. Okay, baada ya kuweka hivyo, utachokifanya wewe utaseti tempo yako hapa. Kama beat yako nataka iwe tempo ya 95, utakuja hapo uta double click, kisha utaandika 95, utabonyeza enter. Ya, itakuja hivyo. Utaangalia upande wako umeweka kiki yetu ni hii hapa. Uta draw kama vile mimi nitaweka 4 step like, kama mnavyoona, then nitaweka yaani kama vile ilivyo FL Studio. Lakini kitu kikubwa unaweza uka right click hapa, then ukasema let's say ukaweka step 2 ikawa inajijaza humo step 2. Unaweza ukaweka step 4 kama vile ilivyo FL Studio, ndivyo unaweza ukafanya hivi.
Nafanya ya haraka haraka, just a tutorial bro. Ili ni somo tu, lakini wewe ukitulia vizuri ya katika kama nilivyokwisha kusema, unaweza ukaongeza step hapa kama ilivyokuwa kwenye FL Studio, ukaweka 32, ukaweka 64 labda, vitu kama hivyo, ukaweka 64. Ukiweka 64 maana yake umeweka na pattern 4 inakuwa ya kama unaona. Unaweza pia ukashikilia control uka draw haraka haraka ukafanya hivyo bila ukafuta kama ilivyo FL Studio kwamba unaweza ukashikilia ukaklik ukachora hivi, lakini ukahold tena kufuta. Wale wanaotumia FL Studio nadhani wanaelewa hivi vitu. Okay, bwana, kwa tutorial ishia hapo kwa tutorial. Niliweka na rupu hapa, ngoja tusikilize na ona kama mnavyoona, unaweza kaongeza kinanda hapo ukafanya yako. Ngoja tuje kwenye instrument, kwa mfano ukaja na piano track. Unaweza kurekodi hata hiyo kodi ambayo nimeipata kwa sasa hivi. Ngoja ni set count, then nirekodi hiyo kodi. Woo. Okay, utashikilia control A. Okay. Ukishashikilia control A utabonyeza Q ku quantize. Unaweza ukachora kama FL Studio. Yeah. Bwana, asante kwa kutazama video hii, na mwisho wa video hii ni mwanzo wa video nyingine. Usiache kusubscribe katika channel hii na kupata miendelezo wa tutorial za utengenezaji wa muziki kupitia studio ya DAWs mbalimbali ambazo tunakuwa na posti hapa. Asante sana.